Nataka kumchukua mtoto wangu, mjukuu wangu kwenda naye kwa mwanaume mwingine. Na kitu kinachoniuma ni ile swala la mimi kunipiga basi. Hayo mengine aende akaolewe. Si mwanamke bwana, mwanamke ni kama siti ya gari, anashuka huyu anapanda huyu. Kwa hiyo kama ameamua kuolewa na mwanamke na mwanaume mwingine ni mambo ya heri, ni ishara.
Sawa.
Ni mama wa kumtukana mtoto, kumkarapia karapia, yani akifanya kitu kidogo tu anawaka. Sasa mtoto alelewi hivyo. Mtoto anatakiwa mapenzi yale ya mama ya kumbembeleza. Ndio umekosa, amekosa, mwite. Kwa nini unafanya hivyo? Sio matusi, matusi tena mazito. Yule yani yule kama yule nani yule Latifa yule, mimi nahisi anavuta bangi. Yaani ni mwanamke ambaye hajui kwanza hata kwa mume wake, malezi ya mume wake hajui. Haya kwenye mtoto tena nako hajui. Yaani yule sijui kwenye fungu gani. Mimi nahisi fungu la kukosa kwa kweli.
Wa chaneli yetu. Kama ilivyo kawaida yetu bana, sisi ni kusogezea matukio tu yanayosumbua mtaa. Bado tupo na tukio la mtoto mtoto ambaye alizua gumzo, ilisababisha mama akatukanwa, baadaye akapigwa kisa huyo mtoto. Sasa leo tumekuja kumtembelea mama Hasani bana, tujue yule mtoto anaendeleaje. Mtoto alikuwa anaumwa, mtoto alikuwa na matatizo mengi sana, lakini kumekuwa na sintofahamu na kumekuwa na ukimya muda mrefu sana, lakini leo tukasema hapana, ngoja twende tukajua hali ya yule mtoto anaendeleaje. Mama, habari ya saizi?
Salama.
Habari ya majukumu?
Namshukuru Mungu.
Kwema?
Ema.
Uzima upo lakini?
Kabisa kama unavyoniona nimejaa tele.
Naona kweli saizi umejaa. Naona saizi hauna hata mawazo yani.
Ya nini? Nakula na shiba, nalala na mjukuu wangu alafu na press.
Lakini vitisho vimepungua saizi.
Ya nani?
Mandonga mwanamke
Sasa kama yeye ni Mandonga, sasa angeenda kupigana na Mandonga mwenzake apate hela. Mandonga anapigana anapata hela, yeye amepigana amepata nini?
sikapata umaarufu kidogo, hujui mtaa saizi unamheshimu sana, wanawake wote mtaani wanamheshimu.
Hamna hata cha umaarufu. Umaarufu wanao kina Diamond, yeye ana umaarufu gani? Si cha watu yule.
Haya bana, mama Hasani, sisi bana tunataka kujua hali ya mtoto. Kumekuwa na sintofahamu muda mrefu sana, kumekuwa na ukimya muda mrefu sana. Tunataka kujua mtoto anaendeleaje.
Mtoto yupo vizuri na anaendelea vizuri, tunamshukuru Mungu, yuko poa, hana tatizo la aina yoyote.
Mtoto hana tatizo lolote saizi?
Sasa hivi mtoto yuko vizuri kabisa na anacheza kabisa, wala hata haumwi.
Mtoto anaishi wapi?
Mtoto yupo.
Hapa hapa nyumbani.
Yuko hapa hapa nyumbani.
Lakini mbona hatujafanikiwa kuonana naye toka tumefika hapa?
Sasa wewe wa nini?
Na leo sio mara ya kwanza sisi kufika hapa nyumbani kwako.
Wewe umekuja kumtafuta mtoto, umekuja kunitafuta mimi.
Kwa leo tuna habari ya mtoto. Leo tunataka kujua mtoto anaendeleaje, angalau tumuone, watazamaji ambao walikuwa wamemiss yule mtoto waweze kupata hata na wao matumaini ya kwamba kweli mtoto yupo.
Mimi ndo nimekuambia kwamba mtoto yupo na mtoto anaendelea vizuri. Haya mengine sasa unayotaka kuyatafuta ni ya kwako. Mtoto hawezi kuonekana sasa hivi. Ila ataonekanika na utamuona. Ipo.
Tunaruhusiwa kumuona?
Kwa sasa uwezi.
Kwa nini tusimuone?
Hapana, hauruhusiwi kwa sasa hivi.
Lakini tatizo lilikuwa ni nini?
Alikuwa tu na virashi ya fulani vilimpitia, ndio maana nikamwambia mama yake amlete ili niweze kwenda kumtibia, na kweli nimemtibia, amepona, hana tatizo lolote mtoto, mbona yuko sawa tu.
Umesema mtoto anacheza, mtoto anacheza na nani? Na ile hali tunafahamu kuwa huu mji hauna hata watoto.
Huu mji hauna watoto, lakini majirani si wapo. Kuna watoto wa majirani huwa wanakuja anacheza nao humo ndani basi.
Kwamba make kipindi cha hapo nyuma walikuwa wanaogopa sana huu mji. Hao watoto wanaingia ingia vipi hapa nyumbani na wanaweza wakacheza wote?
Zamani walikuwa na uogopa, lakini sasa hivi naona wameshazoea. Kiukweli zamani walikuwa wanaogopa sana, hata watoto walikuwa wanafukuzwa wakija hapa kwangu, lakini sasa hivi naona wanaona tu wazazi wanaona huyu mama bwana mbona yuko vizuri tu na ni mstaarabu. Sababu mimi sinaga ugomvi na mtu.
Yeye anapenda michezo gani jinsi unavyomwangalia?
Mwanangu anapenda sana mpira. Mjukuu wangu anapenda sana mpira.
Na nje ya mpira?
Ndio hivi vimchezo vya watoto watoto, tunajua mara wanauza duka, mara sijui wameokota makopo makopo wamejaza wanacheza vimchezo tu vya kawaida vya hapa na pale tuseme.
Tunajua mtoto anaweza akacheza hata michezo 50 kwa siku.
Hana ule ukorofi wa kuwapiga watoto wenzake,
Mjukuu wangu kiukweli amechukua tabia ya baba yake. Unajua babake ni mpole sana. Yaani kachukua kabisa tabia ya baba yake. Mpole, hana hata ugomvi na watoto wenzake.
kuwafinya finya wenzake bana, sogea huko mara nini, yeye hapana.
Ndio unajua vitoto vikikaa lazima vigombane. Inawezekana yeye hajamgusa mwenzake, yeye mwenzake kamgusa. Kwa hiyo ndio hivyo, lazima vipigane pigane hapa na hapa, viugomvi tu ukiviona unaambia nyie nitawachapa, acheni. Basi watoto wanaendelea kucheza kama kawaida. Unajua watoto wanahitaji upendo. Na yule mjukuu wangu upendo kwa mamake hamna. Yaani mamake ni mama wa kumtukana mtoto, kumkarapia karapia, yani akifanya kitu kidogo tu anawaka. Sasa mtoto alelewi hivyo. Mtoto anatakiwa mapenzi yale ya mama ya kumbembeleza. Ndio umekosa, amekosa, mwite. Kwa nini unafanya hivyo? Sio matusi, matusi tena mazito. Yule yani yule kama yule nani yule Latifa yule, mimi nahisi anavuta bangi. Yaani ni mwanamke ambaye hajui kwanza hata kwa mume wake, malezi ya mume wake hajui. Haya, kwenye mtoto tena nako hajui. Yaani yule sijui kwenye fungu gani. Mimi nahisi fungu la kukosa kwa kweli.
Basi sawa. Sasa huyo mtoto ni lini ataenda kwa mama yake? Huoni uhisi kama amemisi mama yake?
Kiukweli mimi mjukuu wangu kutoka nyumbani hapa ni hawezi kutoka. Simtoi. Haendi kokote. Mpaka mama yake alete miguu yake miwili aje aniombe msamaha.
Kwa hao waliokuomba msamaha wote, kwani shida imebakia ni mama yake tu?
Mimi nataka aje yeye.
Na yeye akishafika.
Ndio aje aombe msamaha na niangalie huo msamaha amekuja kuomba ombaje. Sio amekuja tu na domo lake lile, hawezi kumpata. Hawezi kumpata mtoto. Na kwanza anavyomng'ang'ania huyo mtoto. Mimi unajua kinachonishangaza ni kitu kimoja. Wewe unamng'ang'ania mtoto, uende naye kwa huyo mwanaume mwingine. Yaani akanuse jasho la mwanaume la baba mwingine. Ina maana huyu mjukuu wangu mimi nimekufa, babake amekufa au nini? Nyumba hii hapa mjukuu wangu atakaa.
Kwa hiyo labda Mama Hasani nikuulize swali, wewe kinachokuuma ni swala la yeye kuolewa na mwanaume mwingine au ile hali ambayo alikufanyia wewe?
Mimi hakiniumi kuolewa na mwanaume mwingine. Yeye akaolewe. Ila mimi na kinachoniuma koja kutaka kumchukua mtoto wangu, mjukuu wangu kwenda naye kwa mwanaume mwingine. Na kitu kinachoniuma ni lile swala la mimi kunipiga basi. Hayo mengine aende akaolewe. Si mwanamke bwana. Mwanamke ni kama siti ya gari. Anashuka huyu anapanda huyu. Kwa hiyo kama ameamua kuolewa na mwanamke na mwanaume mwingine ni mambo ya heri, ni ishara.
Sawa. Kwa hiyo Mama Hasani, labda nikuulize, endapo ikitokea Latifa ikawa ndo vile tena, yani amegoma kuja kuomba msamaha, wewe unamwahidi nini?
Mimi ninachomwahidi hampate mjukuu. Yaani adhabu yake ni kutokumpata tu mjukuu mwanae.
Na kama akija kuomba msamaha upo tayari kukunjua moyo?
Mimi akija kuomba msamaha nitamwambia swala la kama anaenda kumchukua, anamchukua huyu mjukuu wangu anampeleka kwa bibi yake akakae. Sawa, lakini sitaki ampeleke kwa mwanaume mwingine, yani kwa baba mwingine. Hicho ndo kinachoniuma.
Kwa hiyo hata kama msamaha ukipitishwa, lakini bado masharti utampa.
Lazima nimpe masharti.
Basi sawa, mtazamaji, hiyo ni kauli ya mama yetu Mama Hasani bana, bado msimamo wake uko pale pale. Kumbe na yeye moyo unamuuma bana, kumbe na yeye una wivu
Hata mimi na wivu ndio, kwa nini siwe na wivu? Kwa mjukuu wangu akanuse jasho la mwanaume mwingine. Mjukuu wangu ana afya nzuri, aende huko akapate shida kwa nini? Kwa sababu kiukweli Latifa kumjali mtoto hajui. Mtoto unamkuta mchafu, mtoto haogeshwi. Mtoto kula yenyewe mchana anapewa vimaandazi vitatu mtoto. Sasa hivi mtoto wangu nani, mjukuu wangu ana afya nzuri kabisa. Mchana anakula chakula cha mchana, usiku anakula chakula, nimemsagia lishe. Uji wa lishe mtoto mjukuu wangu asubuhi anakunywa kwanza chai saa 4 kamili. Sasa hivi yani hivi unavyoongea na mimi unachelewesha, natakiwa nikamkorogee uji.
bana. Kwa mtoto saizi amebadilika.
Amebadilika, shavu dodo dodo. Yeye muulize tu kwenda kwenye mashughuli. Mashughuli kila siku ye mashughuli. Huyo mtoto mapenzi ya mama anayapata wapi?
Basi sawa mtazamaji, mama yetu Mama Hasani bado sisi kwa jinsi tulivyoona na jinsi tulivyoongea naye msimamo wake bado uko pale pale. Nadhani hatujui sasa kama Latifa akiomba msamaha atapewa mtoto, na kama akipewa mtoto sijui kama ataenda kuishi naye wapi, maana mama hataki aishi na aende na mtoto kwenye ile familia nyingine. Sasa sisi hatujui, kazi yetu sisi ni kufuatilia na kujuza nini kinachoendelea. Mama Hasani, neno moja kwa watazamaji.
Mimi nawapenda, tena nawapenda sana, na endeleeni kufanyeje na ile kubonyeza.
Basi sawa mtazamaji, Mama Hasani anawapenda sana. Panapo ushauri mnaruhusiwa kumpatia. Sisi ushauri wenu mnaotupatia huwa tunaufikisha, na naamini anautendea kazi, na kama mnavyomuona saizi kuna mabadiliko fulani hivi ambayo hatutaki kuiongelea. Ipo siku tutakuja kuongea naye na tutawaonesha mabadiliko alionayo mpaka hivi sasa. Endelea kuwa pamoja nasi, asante.